Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kama nilivyokufahamisha, jina langu ni Kasichana Masha na mwenzangu wa lugha ishara ambaye atanisaidia kwenye mazungumzo haya sio mwingine bali tuko naye Brian Muraru. Mtazamaji, siku ya leo nataka tuzungumzie swala zima la mitandao ya kijamii kwa sababu ni mengi ambayo amekuwa ikibadilika tangu mitandao ya kijamii izuke ama tuweze kuielewa vizuri, na ni kwamba sasa hivi imeweza kutumika kwa njia ambayo kwingine inatumika vyema, na lakini kwingine pia tumeweza kushuhudia kwamba mitandao ya kijamii pia imeweza kutumika kueneza semi za chuki, kueneza uchochezi na masuala kama yale. Lakini ni jinsi gani ambavyo tunaweza kurekebisha hayo ili tuhakikishe kwamba tunanufaika na mitandao hii ya kijamii? Wageni wangu siku ya leo pia wataweza kunisaidia kuelewa swala hilo kwa undani kabisa. Niko naye kuanzia upande wangu wa kushoto mwisho kabisa, niko naye Edwin Wanyonyi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Niko naye katikati hapo kwake niko naye Dalton ambaye ni mshawishi wa masuala ya kijamii na mitandao, na hapa kando yangu kidogo niko naye Bwana Duncan Kigode ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu. Nitaanza hapo katikati kwako Bwana Dalton. Swala karibuni kwanza.
Asante.
Mjihisi huru. Swala la mitandao ya kijamii. Je, kuna umuhimu wa kuwa na mitandao ya kijamii kwa sababu ni kama mitandao hii ama nafasi hii ama jukwaa hili limeweza kupoteza maudhui yake kamili? Karibu.
Asante sana Kasichana. Mitandao ya kijamii ni mizuri sana kuwa nayo na inafaa kabisa. Hasa kwa karne hii mitandao ya jamii inafaa tuwe nayo. Ni vile tu inatakana watu wajue vile jinsi ya kutumia na jinsi inaweza kuwafaa na kuwasaidia katika maisha. Katika karne ambayo tunaishi hii, hatuwezi kufanya bila mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe nayo, idhibitiwe na watu waelimishwe jinsi ya kutumia kwa manufaa yao wenyewe. Yeah.
Na unadhani inatumika vile inavyopaswa?
Ndivyo na sivyo.
Hebu tusaidie kuelewa kivipi?
Kuna wale ambao wanatumia ipasavyo na kuna wale ambao wanatumia isipowapasa ama isipotakikana watumie hivyo. Kwa mfano, wale ambao wanaenda kwa mitandao kwa nia ya kutoa matusi, kwa nia ya kuwachokora wengine, kwa Kiingereza inaitwa cyberbullying and harassment. Hao ndio wanatumia mitandao kwa njia isivyo. Lakini kuna wale ambao wanaitumia kwa njia mzuri, wale ambao wanajifanyia marketing, wale ambao ni wafanyabiashara. Mimi najua Kasichana, lazima kuna nguo ambayo umeiona mzuri mtandaoni na ukainunua.
Naam, kweli.
Sasa mtu yule ambaye anafanya wewe ujue kuwa anauza hiyo nguo, yeye anatumia mtandao kwa manufaa yake na vile inavyostahili. Yeah.
Katika sekta ya elimu kwako Duncan, yes. Mitandao ya kijamii je, imeweza kusaidia sana, imeweza kutusaidia kwa sababu tukiangalia sasa hivi kutoka na huu mtaala mpya wa elimu, je, mitandao ya kijamii imeweza kusaidia kwa kiwango gani katika masuala ya elimu?
Mitandao ya kijamii imeweza kupanua nafasi ya mwanafunzi kuweza kujiboresha ama mwalimu kuweza kukita mizizi katika meno yake. Maana ya kwamba tunaweza kushiriki mengi kwa umbali na kwa upana zaidi kikiwa sisi wanajenzi katika sehemu hiyo. Kwa mfano, shule fulani ina mtandao wa kijamii, yaweza kuchapisha yale ambayo yameweza kuyafanya katika sehemu fulani, ambapo tunaweza kurejelea, tunaweza kurekebishana, tunaweza kuyafikia, hata tunaweza kusambaziana wenyewe kwa wenyewe ili kwamba tukaweze kuboresha kile ambacho wameweza kusoma. Pia imeweza pia kusaidia wanafunzi kuweza kupata ile picha taslim ya taasisi zinginezo, kujua kwamba taasisi fulani je inafanya nini katika hali ya mchangamano na pia kwa hali ya kuweza kuwa na sehemu tofauti za kuweza kuimarisha hali yetu ya wanafunzi katika wanajenzi nchi hii. Alafu pia imeweza pia kuhakikisha kwamba yale ambayo tunakusudia kuyapata yaliyo bora. Mara mingi hupenda kuzungumza kilicho kibora, si sugu peke yake. Yaliyo bora, kwa mfano hiyo kufanya research, hiyo kuweza kupanua tu nafasi yetu ya kusoma. Mtandao wa kijamii imeweza kupanua zaidi na hata pia kusaidia kurekebisha mojawapo za changamoto. Kwa mfano kama mwanafunzi kapatiwa nidhamu ambayo imeweza kuzidi sheria ya nidhamu, ni rahisi ukaweza kuyafahamisha vyema ama kuweza kuripotiwa kwa mtandao. Ama pia mwanafunzi anaweza kusaidika zaidi kama na changamoto yake. Ukiwa na changamoto katika mtandao wa kijamii inaweza kusambaa haraka Ikafikia ofisi fulani ama ikafikia viongozi fulani. Pale pale utapata kwamba kuna feedback nzuri ama kuna usaidizi kwa wakati ambao unafaa. Ndivyo.
Bado nitarudi kwako baadaye, lakini nataka utafakari hili. Je, unadhani kwa sababu umesema inasaidia pia kwenye masuala ya utafiti, unadhani mitandao ya kijamii pia imefanya wanafunzi na swala zima la teknolojia limefanya wanafunzi pia kuzembea, hawataki kutafuta vitabu, kwenda kutafuta wakati wanapofanya utafiti wao, wametegemea sana maswala ya mitandao, kwamba kama kuna somo limefunzwa hawaelewi vizuri, wanakimbia pale.
Ndivyo.
Kuna neno wanataka kuandika, wanakimbia pale. Wanataka kuandika insha ama historia kitu fulani, wanategemea sana pale kuliko pengine vitabu. Je, unadhani imefanya wanafunzi kuzembea? Lakini ngoja nitarudi kwako. Acha nirudi pale kwa Bwana Edwin. Swala zima la mwaka jana tuliweza kushuhudia maandamano ya Gen Z, na maandamano hayo yaliweza kuibuka ama yalianza kuibuka, vuguvugu hili liliibuka kutoka kwenye mitandao, liliundwa kwenye mitandao ya kijamii. Je, unadhani kwamba tumepoteza maudhui ya mitandao ya kijamii, kwamba sasa hivi vijana wameona kwamba hiyo ndo nafasi ya kuweza kufanya ama kutengeneza hata makundi ambayo pengine hayajaweza kutambulika hapa nchini?
Asante sana Kasichana kwa kuweza kunipa hii fursa katika television ya kitaifa.
Naam.
Nitashukuru sana. Cha kwanza, mitandao ya kijamii imeimarisha mawasiliano kati ya watu kibinafsi, katika familia, katika serikali. Ni mahali ambapo tutapata information first hand. Venye umeniuliza swali la maandamano yaliyofanyika mwaka jana, mbona maandamano yalifanyika? Hilo ndilo swali la kwanza nataka tujiulize.
Naam.
Kwa sababu wao walihisi kuna mambo ambayo labda kwao hayafai venye inafanyika hapa nchini. So wametumia mitandao kufikia wengine haraka. Na mitandao ikitumika vyema ni mahali ambapo Mkenya atafaidika. Ukiangalia katika ulingo wa kisiasa, ukiangalia kwa sababu kama maandamano yalifanyika kwa sababu mambo ya siasa, kwa sababu tulikuwa na mambo ya 2024 finance bill, wenyewe wanasema reject. Walitumia hiyo fursa kuungana wote katika sehemu yote ya nchi kuweza kupinga yale yaliyokuwa katika huo mswada. So kwa sababu ya kuimarisha mawasiliano kati ya wananchi binafsi, inakuwa ni rahisi kwa sababu wewe ukisema, kazi tukiongea na Dalton hapa hivi, nimwambie bana, hapa sisi naona kuna shida, sifai hata kuongea, nitatuma tu ujumbe kwenye na atapata message yangu. So uzuri wa mtandao kama tunapitisha mambo ambayo yanafaa, na kama tunaweza kupitisha mambo ya chuki, ndio tunaona ubaya wa mtandao. Na watu wengi wanafanya mambo ya chuki, tunaangalia sisi wanasiasa. Mimi nikisema kitu kimoja hivi, nchi yote imenisikiza. Na wafuasi ninao ambao tunasema wafuasi sugu. Na wafuasi sugu nikisema kitu watafuata lile ambalo nimesema. Hata kama ni kibaya watakifuata. So it is us, the elite class, wale ambao wanasiasa katika nchi ambao wanaabudiwa sana, hao ndio yafaa matamshi yao yakitoka yawe matamshi ya maana, sio ya matamshi ya kugonganisha nchi. Na ukiona watu mbona waligoma, kuna ile minong'ono ilitoka pale chini, wameongea sema hii ni mbaya, hii ni mbaya. Katika wale watu wa kuhusika kutengeneza hiyo bill wangesikiza katika yale mawazo ya wananchi, hakungekuwa na nini na maandamano. Lakini kwa sababu waliweza kuignore mwananchi wa kawaida, wakaamua sasa kujiunga. Mbona tukue against the political class? Because hawatusikizi. Kama wangetusikiza, hiyo mtandao ungekuwa sasa ni mambo tumebadilisha nchi kwa uzuri, lakini hapo kulibadilika nchi kwa ubaya. Yeah.
Na maswala ya semi za chuki pia tumeweza kushuhudia katika siku za hivi majuzi. Pengine hili linaathiri vipi uendeshwaji na hata mustakabali mzima wa taifa? Lakini kwanza nitarudi kwako baadaye kidogo. Nikiruka kwako Dalton, Bwana Edwin amezungumzia swala la kwamba mitandao ya kijamii imeweza kuleta watu pamoja, lakini pia tumeweza kushuhudia kwamba familia nyingi Pia zimeweza kuvunjika kwa sababu ya mitandao ya kijamii, kwamba unapo sasa hivi kama tofauti na zamani ilivyokuwa, kwamba ulikuwa unaweza tembea kwenye nyumba fulani ama boma fulani upate watu wamekaa pamoja, wanazungumza, wanabadilishana mawazo hapa na pale, lakini sasa hivi ni tofauti. Ukiingia katika nyumba watu wanakula, unapata kila mtu ako mikononi na simu yake, kila mtu anazungumza na simu yake kuliko kuzungumza na yule ambaye amekaa pale kando yake. Kwa hivyo hili limeonyesha kwamba hata mawasiliano ya kijamii yameweza kupungua, yameweza kupunguka ama kukatika. Je, hili unalizungumziaje?
Unajua suala lolote lile liko na uzuri wake na ubaya wake. Wakati unasoma shule, kila kitu ungeandika advantages na disadvantages. But the bottom line ni kuwa advantages za mitandao ya kijamii zina outweigh the disadvantages. Kwa sababu pia uone kuwa labda imeathiri jamii ama ndoa ni kwa sababu ya information. Kwa sababu hata kitambo probably hizi ndoa zilikuwa tu na shida. Lakini kwa sababu communication haikuwa rahisi, haungejua kuwa kuna shida mahali fulani. Though katika jamii watu wanatakana wajue kuwa ukiingia katika nyumba yako kuna masaa ya kila kitu. Kuna masaa ya kuangalia habari na kuna masaa ya kuangalia updates kwa mitandao na kuna masaa ya kuwasiliana kama jamii. Kwa sababu wakati unachukua kitu kimoja na kichukue muda mrefu kinakuwa ni kibaya. Ni kama tu wakati unapika chakula, kila kitu kiko na sehemu yake. Sasa unajua kuna hii ni new trend ambayo unajua mitandao ya kijamii haikuwa. Na ni kwa sababu kitu watu wanajifunza pia watajifunza the hard way. Mtu atatumia imuumize kidogo ndiye ajue kumbe sitakikani nitumie hivi. Unajua kuna watu hata ambao wanaishi peke yao ama ambayo wanaishi na wenzi wao, lakini utapata ako kwa mtandao mpaka usiku wa manane. Sasa wakati ambapo itamuadhiri labda kiafya ama katika ile masuala ya jamii, ndio atajua kuwa hii kitu ni kibaya. Lakini mitandao ya kijamii ikitumiwa vizuri, advantages zake ni mingi kuliko disadvantage. Hata katika masuala ya nyumba, masuala ya familia, tusemezane kidogo, alafu simu ziwekwe kando, tujue vile watoto wameshinda shuleni, tujue vile mama ameshinda kazini na mzee naye ameshinda vipi. Lakini tusiingie kwa nyumba alafu umeingia ukiwa kwa simu na unakaa kwa simu throughout. Ni pia kiafya sio mzuri kwa sababu ya macho yako, kwa sababu ya akili inafatika na sio mzuri. So ni vile tu watu wakuwe responsible, wajue kuwa haya ni masaa ya kutumia simu na haya ni masaa ya jamii na haya ni masaa ya news. Ni hivyo tu, kwa sababu ushatembea hata katika street unapata mtu yuko mbele yako anatembea na anaangalia simu.
Naam. Anavuka barabara na anaangalia simu.
Mimi huwa hujifariji kwa kusema labda anatumia Google Map kutafuta direction.
Naam.
Because again mtu yuko mbele yako lakini ako kwa simu. No, ni etiquette, ni tu watu wajue vile ambavyo wanatakana watumie simu wakati gani na kwa hali gani na kwa njia gani, na mambo itaenda mazuri. Otherwise we cannot wish it away.
Na je, hamasa hii huwa mnaifikisha kwa jamii kweli? Kwa sababu naona ni kama watu wengi bado hawajaelewa hapo.
Platform ndio labda ni kidogo, kwa sababu unaweza pata followers ambao tuko nao, tunajaribu kuhamasisha na kuwaeleza. Lakini sasa KBC mkianza kuleta vipindi kama hizi za kuhamasisha watu, mtasaidia watu wengi, kwa sababu wale watu ambao ni followers wangu kwa mtandao si wengi kuliko wanaotazama sasa hivi. Kwa hivyo sasa hiyo inakuwa ni hamasisho kwa jamii pana ya wananchi.
Kuna swala la cyberbullying ambalo liliweza kutajwa na kwamba kuna sheria za kumlinda mtu ambaye anatumia mitandao ya kijamii. Je, unadhani kwamba jamii pia inafahamu kuhusiana na hizi sheria ambazo zilizopo za kuweza kumlinda kuhusiana na utumizi wa masuala ya mitandao ya kijamii? Lakini tafakari hilo, nitakuja kukuuliza tena baadaye. Nikiruka kwako Duncan, kwa nimekuuliza swala la kwamba mitandao ya kijamii imefanya wanafunzi wengi kuzembea, kwamba hawataki kusoma, wanategemea sana mitandao. Unapata kuna video moja pia ilikuwa inasambaa kwenye mtandao wa kijamii kwamba mwanafunzi alikuwa anasema kwamba yeye amehitimu lakini amekuwa akitegemea sana mitandao ya kijamii, sana sana Google kuweza kutafuta pengine ama kufanya utafiti wake na hata kufanya mitihani yake. Je, unazungumziaje hapo?
Ningesema kwamba sisi tuko katika nafasi bora, kwa maana tukizaliwa na pia kusoma, mtandao wa kijamii haukuwa umeshika makali Kama sasa hivi ya kwamba kwa nafasi kubwa ungejipata pengine uko Facebook peke yake, unabakia kuwa mtu wa kipekee katika jamii. Ukifika Twitter sasa wewe ni mtu wa high class ama middle class. Lakini kwa sasa hivi utapata kwamba hata ule mtoto wa shule ya chekechea yuko Facebook, yuko Twitter, yuko Instagram. Inamaanisha kwamba ameweza kufunuliwa wazi katika mtandao wa kijamii. Na kwa mara mingi yale mafundisho ya madhara ama jinsi ya kuweza kutumia mtandao wa kijamii huwa inakosekana. Kwa mfano vitu kama ChatGPT. Mwanafunzi mchanga anaweza kuitumia kupata majibu ya maswali bila kuelewa ya kwamba ubunifu wake unaweza kupungua. So unapata kwamba tuna jamii ambayo ina majibu mengi ama ina information mingi, lakini inakosa ile uwerevu wa kiasili ama wa kujitafutia.
Jitafutia, naam.
Ya kwamba nikiwa na swali ama pengo, niende katika mtandao ChatGPT, naweka pale swali langu, napata jibu. Vivyo vivyo nalitoa kwa ChatGPT, naweka wapi? Kwa kitabu. So nakosa ule ueledi wangu mwenyewe wa kibinafsi wa darasa kuweza kujiimarisha. Kwa hivyo napata kwamba madhara, kueleza madhara, kufundisha kuhusu madhara ya mitandao ya kijamii, kweli nafasi kubwa sana ya kusoma na kimasomo hii kuweza kufanyika. Kwa hivyo ningesema kwamba sisi kama jamii, kama wanajenzi, kama wanaruninga, kila kitu, lazima pia tukuwe na ratiba kama hizi ya kuweza kufundisha madhara ya mtandao wa kijamii katika hali ya research ama utafiti, ya kwamba usije tu ukatuletea ujumbe mwingi ama maarifa mengi ambao wewe mwenyewe haujamiliki ama huyajui.
Hauyajui. Naam.
Katika chuo kikuu kitu inaitwa plagiarism. Ya kwamba unapata kwamba una kitabu kikubwa, umefanya research kubwa, lakini kwa sababu hujaweza kuion mwenyewe, hujaweza kuiproduce mwenyewe, unapata kwamba ile kazi huwezi sahishiwa na ukaweza kuimiliki. Kwa hivyo lazima kama jamii tuweze kusimama, walimu au wenye mashule, vyuo vikuu, vyuo uandishi, kwamba wanafunzi wakaweze kufundishwa jinsi ya kutumia mitandao hizi, ili kwamba tusije tukapoteza kizazi chenye makali ya masomo, ya kwamba ukimpa mtu swali hawezi kujieleza vizuri. Kwa sababu gani? Mtandao umeweza kumwathiri. Lakini tukimpa madhara yake na tumpe nafasi ajiimarishe, ajue kutumia wakati wote kimtandao, wakati wote akili ya kibinafsi, kutumia vitabu vinginevyo, ili anapokuwa akikua ile akili ama ile masomo ameyapata anaweza kueleza mwenyewe kama hana mtandao wa kijamii.
Naam. Na je, unadhani hili kwamba linaathiri pia soko la ajira, kwamba huyu mwanafunzi anapotoka pale nje, basi anapopewa kazi ya kufanya, hasa kama ni kazi ya mikono, na yeye amezoea kwamba kila kitu ama kila somo swala analoulizwa anategemea mtandao. Je, una kwamba inaweza kumwathiri hata katika utendakazi wake pale nje baada ya kumaliza masomo yake? Lakini zuia kidogo tu, samahani kwa hilo. Hapo hapo kwanza niruke pale kwa Bwana Edwin kuhusiana na swala la semi za chuki ambazo zinaendelezwa na Tume ya Uwiano, nadhani kwamba pia inatekeleza jukumu lake vilivyo kukomesha swala kama hilo.
Asante sana. Mjadala kuhusu chuki katika nchi ambayo inaelezwa kwenye mtandao, hapo ndipo tunaweza kupata NCIC ikiingia ndani.
Naam.
Kwanza tunajua NCIC imefanya mambo mengi, juhudi ya kuelimisha wananchi umuhimu wa uwiano. Juhudi ambazo wamefanya ni kama kuweza kuwashika wale ambao wako wanahusika katika semi za chuki na kuwapeleka kotini, na pia kuhimiza wananchi kuishi pamoja.
Naam.
Pia tumeona hii wameweza kufanya utafiti kuelewa ni nini ni chanzo cha malumbano katika nchi. Ile kitu ambacho kikubwa ambacho kinawazuia, hawana makali ya kuweza kuprosecute. Wao wakishika watapeleka kotini. Evidence ikitoka ikiwa pale kwenye meza, wale wengine ambao judiciary itaweza kuendelea kutoka hapo, lakini tunapata wengi sana wenye wanahusika katika hizi semi za chuki, mambo yao hayaendi mbali katika kotini. Tufanye namna gani? Nitahimiza bunge letu la nchi liweze kuja na policies ambazo zitaweza kukomesha haya mambo ya chuki. Tumeona hata kwenye rallies wanasiasa wengi, hata za rais mwenyewe, unapata mtu anaamka anasema tungeweza kufanya hii, tumfanye hii, anasema oh, hawa watu wa sehemu fulani sehemu fulani sisi hatuwataki. Hiyo ni semi za chuki ambazo They are not supposed to be encouraged in our country.
Naam.
Tukiangalia mbona mitandao ya kijamii inaichukulia kwa haraka, kwa sababu watu wengi always they are on smartphones. Na ni rahisi sana kupata ujumbe kama huo ukiingia, especially mtu akishaongea, mtu mwenye nafasi kwenye jamii kama mwanasiasa, mbunge, nani, akishaongea kitu kinachukuliwa haraka.
Naam.
Juzi umemsikiza pale mbunge wa sijui ni Garissa ama
Naam, naam.
Farah Maalim, yale ambayo ameongea pale imekuwa ni topic kwenye mitandao kila mahali.
Da Farah Maalim, naam.
Ningetamani sana aweze kuamka aseme mimi najiondoa na apologize kwa yale matamshi ambayo nilisema. Ukienda kule Western kuna wengine wamesema hii jamii hii, wangeweza kuamka waitishe mkutano na waseme sisi we are dissociate ourselves kutoka katika haya matamshi na tunaomba msamaha wananchi waweze kuishi kama jamii moja. Tukienda katika siasa ya 2027 tunaona mambo yameshaanza kuchipuka, mirengo imeanza. Kuna wengine wanajiita wa Munyoro Express, hatujui ni watu gani. Kuna wengine sijui wanajiita sijui nani, hatujui ni watu gani. Kuelekea hapa mbele, mwenzetu hapa ameongea mambo ya masomo. Hawa watoto ambao wako saizi miaka 15, 16 wataweza kuwa na IDs waweze kupiga kura 2027. Hawa watoto hawana kabila, hawa watoto hawana mrengo, hawa watoto wanataka maendeleo ya nchi. Hawa watoto wanataka growth of the country. So hiyo wanasiasa ambao saizi wanaingilia katika mambo ya ukabila, mambo ya semi ambazo hazifai. Fika 2027 najua tutakuwa na mshangao mkubwa, kwa sababu hiyo kura zikipigwa zitapigwa vitofauti, sio venye watu wamezoea. So mitandao ya kijamii yafaa itumike kulingana na sheria ambazo nitakana serikali kupitia bunge iweze kuweka, na hiyo itatusaidia sana kuelekea mbele. Tukisipofanya hivyo kule mbele sio kuzuri, kwa sababu kuna mwingine amekaa tu kwenye nyumba, hana ajira, hana lolote la kufanya, has nothing to lose, ataandika chochote kile. Na akiandika wale peers, marafiki wake wa karibu watasoma and they will pick it up. And then unaona inakuwa propaganda. Hata wanasema, wataanza kusema hapa, tumemwona pale kasichana akifanya kitu fulani, lakini nini? Ni propaganda.
Naam.
So mtandao wa kijamii ni mzuri, lakini kutumika lazima itumike kwenye sheria.
Naam, bila shaka.
Yes.
Na kama ulivyosema kwamba tumeweza kuona NIC, NCIC pia ikiweza kuchukua hatua katika baadhi ya visa ambavyo vimetokea. Lakini je, unadhani kwamba pia hao ambao wanatamka haya maneno ya chuki kila mara ama baada ya muda, unadhani ni kwamba tu wanapuuzilia? Kwa sababu kama NCIC inatoa hamasa za kutosha, ni kwamba tu watu wanapuuza swala hilo ama ni vipi? Lakini kidogo tu nitarudi tukimalizia hapo kwako. Niruke kwako Dalton, nilikuwa nimekuuliza swala la sheria. Je, watu unadhani kwamba watu wameelewa kuhusiana na sheria zilizopo za kuweza kumlinda mtu kwamba endapo unahisi kwamba umeweza kuzungumza vibaya ama umeweza kunyanyasika kupitia mitandao ya kijamii, basi kuna sheria ambazo unafaa kufuata?
Hii bullying imekuweko tu kutoka kitambo. Hakuna jambo jipya chini ya jua.
Kweli.
Isipokuwa bullying imebadilika ikakuwa pia digital. Unakumbuka bullying ya 1980s na bullying ya sasa ni tofauti. Ile kitu ambayo watu wanatakana wajue ni kuwa wakati ule ungebully mtu kwenye shule ama mahali popote, lakini ili wewe ushtakiwe lazima kuwe na shahidi ambaye aliona. Lakini kwa sasa wakati unabully mtu kwenye mtandao, mtu ata screenshot na hiyo itabaki kama evidence. Sasa as we move, kila kitu inaenda high tech, kwa sababu bullying imekuweko tu, watu wamekuwa wanabully wenzao wapi, kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye shule, kwenye vyuo. Lakini sasa pasipokuwa na mtu ambaye ni eyewitness aliona nikimbully ama kukuwe na physical harm, pia hiyo kesi inakuwa haina uzito. Lakini kwa sasa unaweza bully mtu, muandike mambo mabaya usiku wakati umelala, na yeye a screenshot na itabaki kama evidence kinyume na wewe. So watu wanatakana wajue tu kuwa hata kama utatumia simu mahali gani utapatikana tu, kwa sababu unajua wakati mtu ako na simu peke yake, ile kisaikolojia anaona kuwa sio watu wengi wanamuona. Kwa hivyo yeye anaweza andika kitu chochote Ajui kuwa wakati kinaenda nje kinaenda kwa halaiki ya watu na inaweza kuja kukuhound baadaye kuwa uliandika hata imepita muda mrefu, labda umesahau, lakini yule ulioandika kuhusu yeye naye alichukua na akaanza kufuata procedure polepole, utashtukia tu kama umekujiwa.
Naam.
So the bottom line ni kuwa watu wajifunze kutumia mitandao ya kijamii kwa faida yao na bila kutaka kuumiza mtu mwingine, kwa sababu ni ulimwengu mkubwa ambapo kama venye mwenzangu ameongea hapo kwa masuala ya masomo, mitandao ikitumika vizuri inaweza kuleta manufaa mengi. Hii bullying ambayo watu wamezoea kutoka kwao, kuwa wewe unaamuka tu ukitusi watu, unaangalia mtu amevaa nguo nzuri kama hii yako, lakini kwa sababu ya wivu unataka utusi, useme hiyo nguo hata ni ya bei kidogo, unaona, lakini ni ile tabia yako. Hiyo tabia ndio Wakenya wanatakana wabadilike, wakuwe kama huwezi kuappreciate mtu basi waachana naye, wewe fanya shughuli zako, tumia mtandao kwa kujimarket wewe mwenyewe.
Naam. Kweli.
Nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa yeye uposti picha zake kwa sababu ni wa kike na ni mrembo. Sasa kila baada ya siku mbili anaweka mzuri, lakini alikuwa anauza nguo. Nami nikaenda kwa inbox yake nikamwambia, kama hizi picha zako ungebadilisha uanze kuposti zile nguo ambazo unauza, ungepata faida kubwa sana. Na kwa hakika alibadilika. Sasa aposti yeye, anaposti zile vitu anafanya na zimemfaidi.
Naam, kweli, asante sana.
Yeah.
Acha tuje kwako kwa sababu pia naambiwa muda hauko pamoja nasi. Tumalize na hilo swala la ajira katika je, unadhani wanafunzi ambao wamezoea sana kutegemea mitandao ya kijamii kwenye masomo yao kwamba pia inawaharibia huko nje wanapokuja kutafuta ajira, kwamba mtu wewe ni daktari, umesomea udaktari, lakini umepewa sindano pale, hujui hata mshipa ambao unafaa kudunga?
Tuseme kwamba swali hilo linakata kuwili. Zina faida zake kwa wale ambao wametumia mtandao vizuri, na pia kuna athara zake kwa wale ambao hawakutumia vizuri.
Naam, kweli.
Ningependa kulenga zaidi kwa wale ambao wametumia vizuri. Napata kwamba wamesalia kuwa wabunifu, wametengeneza maunganiko yao, yani network zao vizuri, na pia imeweza kuwaboresha ya kwamba kile ambacho ni cha kisasa katika jamii ama katika sekta yao ya masomo yao wameweza kipata vizuri. Kwa hivyo imewaboresha. Kwa wale ambao kule upande mwingine wapata kwamba ina madhara yake, kwa wanapata kwamba kile ambacho walikipata katika vitabu kama ni sahihi, wakapata alama ya A ama wakapata B kwa sababu ya kuweza kutumia mtandao kwa kujifaidi tu kupata majibu ya sasa. Wanapokuja katika soko ama ajira la hali kutafuta ajira, kupata kwamba ule ujuzi ambao unahitajika wanaweza kosa kuwa nao. Ama yale ambayo yameweza kuzungumziwa katika ajira wanaweza kosa kuyafahamu, ama unaweza yajua tu lakini ukose ule ujuzi wa kufanya kiofisi. Kwa hivyo kwa mara mbili ningesema kwamba swali hilo linakata kuwili. Yule ambaye ametumia vizuri litamfaidi, yule ambaye hakutumia vizuri litamwathiri.
Naam, bila shaka. Naam, asanteni sana. Nimetamani nirudi tena niweze kuuliza swali lingine moja moja, lakini mwelekezi wangu amenifukuza hapa ndani, ananiambia muda hauniruhusu, nipishe wenzangu wa saa saba, habari za saa 7 mchana. Shukran sana Bwana Edwin Wanyonyi kwa kuweza kuja kutenga muda wako kuja kutufahamisha mawili matatu. Bwana Dalton pia vile vile asante, na Duncan shukran za dhati. Na mtazamaji pia acha niseme asante kwa kuweza kutupatia sikio lako kuanzia muda leo ambao tuweza kuanza hadi sasa hivi.
Asante.
Tupatane tena wakati mwingine. Kasichana Masha ndio jina langu. Brian Muraru amekuwa mwenzangu wa lugha ishara. Kwa heri kwa sasa.